Utaanza kuona mabadiliko katika macho yake. Mabadiliko haya yanategemea aina za madawa anazozitumia. Kuna madawa ambayo yanaweza kufanya huyu mtoto wa jicho au hii rangi nyeusi ya jicho iwe very constricted, ipungue kipenyo chake, yani inakuwa ndogo sana kuliko kawaida, kama mtu ambaye anatumia dawa za cocaine. Sivyo tu, mwingine ambaye anatumia kama bangi au heroin, jicho lake linaweza likawa jekundu kuliko kawaida. Mwingine anayetumia madawa kama amphetamine anaweza kuwa na mtoto wa jicho likawa kubwa sana kuliko kawaida. Kwa hiyo yanaanza kutokea mabadiliko kwenye macho yake, na si mabadiliko tu ya kwenye macho yake, hadi mwili anaweza kubadilika. Unaweza ukakuta ni mwili anapungua, anakuwa mwembamba sana, anakonda kwa sababu ya madawa ya kulevya. Kwa hiyo ukianza kuona kijana wako kuna mabadiliko makubwa sana kwenye macho yake, aidha macho yamekuwa mekundu au mtoto wa jicho amekuwa mkubwa mkubwa sana au mtoto wa jicho limekuwa dogo sana, ujue pengine ameanza kujihusisha na madawa ya kulevya.